Haya. Lakini si tuwaongeze 10 maana wamejaribu. Haya. Wacha tupate mwingine. 1, 2, 3, 4, 5. Haya. Wacha tupate mwingine. Haya. Mwingine, yes. Judas the Betrayer. Yule ni boy alijibu ama ni girl? Kwa hivyo tuende kwa girl. Haya, haya. Wacha tupate kwa girl tena. Yes. Any girl? Yes. Eh? Sasa wacha tupee boys 20 na girls 20. Si namna hiyo? Good. Imebalance. Haya. Tumepakisha. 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 Addison, huyu ni 0. Sababu wamekuja mpaka mbele 0. Hawa ndio wanaanguka saa hii. Haya, sababu mumeita ticha, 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 nitoe 5, sawa? Ebu wamebaki? Yes. Yeah, in red. Thomas alitajwa. Huyo ni gari ama ni boy? Ni boy. Sababu amejaribu anapewa 10. Haya. Nani mwingine? Judas. Judas alitajwa. Sasa sababu alitajwa mnapewa 10. Haya. Nani? Hawa ni 0. Naanzia hapa juu sasa. Kila mtu anatoa 10 10. Mnapiga kelele. Haya. Hebu boys. Philip. Amesemwa. Amesemwa. Haya. Haya. Kuna mwenye hamjasema. Thaddeus. Good. Matthew amesema huyu ni 0. Kuna mwenye hamjasema. Na teacher akisema hii yote ninaondoa marks. Sababu mumenifuata sana. Boys 5 marks off. Haya guys tuambie. Ndio tubalance. Yes. Simon, good. Hebu sikia, hebu sikia. Tuko na Simon Peter na tuko na Simon ama Simeon. Sawa sawa? Yes, Simeon peke yake, sawa? Yes. Kunaye hebu saa tuanze kutaja wale wenye tumetaja kutoka juu. Tulitaja Simon Peter, Andrew, Matthew, Philip, Thomas. Boys wamesema David. David yakwa.
Hivi Simon Peter, Andrew, John, James, Thomas, Philip, Matthew, Simeon, nani mwingine? Thaddeus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alafu tukasema Bartolomeo. Haya, wa mwisho sasa. James son of Zebedee, hawa ni zero wanapata, lakini sababu wamejaribu waongezwa 10. Boys zero. Boys zero. Ya gani tunatoa. Haya, yes. Save the boys. Simon Peter. Ah, huyu alitajwa. Yes. Peter. Girls wapewe zero hapa. Ah. Wewe. Yes, my girl. Haya, nataka sasa niseme ama nisiseme? Wa mwisho anaitwa James of Alphaeus. Sababu mmepiga kelele, wacha niulize hata ile yenye tuna skip rope. Tuna ile publican. Haya, sasa mimi ni nani? Mimi ni boy. Sasa boys tuwapee ngapi? Sababu chance 10 10 kwa kila group. Hawa ni wapee 10 na hawa 10. Haija balance. Imebalance. Imebalance. Eh? Haya, wacha tuongeze. Wacha tuongeze. Tuongeze. Haya, tutaongeza baadaye. Tutaongeza baadaye. Baada ya maombi ndio tunaongeza, alafu tuone ni akina nani wameshinda. Halo? Sasa, halo? Sababu gani wamepiga kelele, wao ndio watatolewa marks hapo. Ni akina nani wamesimama? Si ni girls? Si ni girls? Eh? Haya. Sasa iko hivi. Ni watoto wangapi wamejitoa kuwa wanafunzi wa Yesu? Ni wangapi? Because it is salvation through service. How many want to be the disciples of Jesus? Na zaidi ya yote tuende tutengeneze wanafunzi wengine. Let us stand up, let us stand up, let us stand up. Na miongoni mwetu kuna yule mtoto anaomba hivi, Mungu ninaomba unitendee hiki, sababu nimeamua kufanya kazi katika shamba lako, naomba Mungu unitendee hiki. Huenda ikawa kuna kitu kilicho katika moyo wako unataka kuambia Yesu katika mchana wa leo. Just march forward. Tembea mbele ndiposa tuombe. Tembea mbele. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu. Ukiwa shuleni, ukiwa nyumbani, tembea na Yesu. Haleluya, amen. Asante. Kuna wale pia walijitoa jana kwa ajili ya ubatizo. Ninaomba pia nanyi mkuje. Wale walijitoa jana, na kama kuna yeyote pia umefika miaka ya kubatizwa na unataka kutoa maisha yako kwa Yesu, kuna yule anatoa maisha yake kwa Yesu, ndio tumuombee kama huyu mtoto mdogo, ili atakapofika wakati wa kubatizwa abatizwe. Na kuna mwingine naye anaomba kwamba ubatizo ikifanywa hivi karibuni nami nibatizwe. Nawe pia kujeni. Usiogope mtoto wangu, Yesu anakuita. Yesu anakuita. Yesu akuita. Yesu akuita. Yesu, Yesu akuita. Yesu, Yesu akuita. Wewe unaelemewa na dhambi, Yesu akuita. Damu yake Yesu inatutakasa. Sasa tunaomba, we want to pray. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa maana watoto wameamua kuwa wanafunzi wako. Kwa hakika ulipowaita wale mitume wa kwanza walikubali wito, nao wakaenda wakatengeneza wengine, wakaongezeka na wakaongezeka na wakafungua makanisa. Je, Yesu utaweza tumia hata watoto wadogo wafungue makanisa, walete washiriki kanisani? Ndio Mungu wetu wa mbinguni, ndio maana umewaita na wakabidhi mikononi mwako. Yesu, uwazuie dhidi ya zile hatari zozote zenye shetani ataleta katika maisha yao. Huenda ikawa shetani ataleta dhambi, zizuie hao watoto ndiposa wasifanye kazi katika shamba lako. Kemea yote ishindwe katika jina la Yesu. Kuna wale ambao tunaweza jaribiwa, wengine tunaweza kuwa na dhambi mioyoni mwetu, kwamba kuna wakati tuliipa sukari, kuna wakati tulitusi wengine, kuna wakati tulikemea wengine, wakati mwingine hatukutii wazazi, wakati mwingine tukaipa mboga kutoka kwa sufuria. Yesu tusamee, maana umetuita kwa jina lako tufanye kazi yako. Mungu tubariki sisi sote, na hata katika masomo yetu kama sisi watoto wadogo tufanikiwa katika kila hali, katika jina la Yesu tumeomba na hata na kuliamini. Amen. Asante.